A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, kulikuwa na dola mbili kubwa. Kulikuwa na dola ya Kifursi ambayo ni dola ya kishirikina. Wao walikuwa washirikina wa kawaida tu, watu wanaoabudia mioto, wanaabudia hivi sana, walikuwa wanaabudia moto, ambayo Wafursi ilikuwa maeneo ya Irani. Wakati huo haikuwa Irani sasa, lakini ni maeneo makubwa ambayo sasa hivi yako ndani ya Irani. Wafursi ukoo au ina Salmanu al-Farisi. Na dola nyingine kubwa ilikuwa ya Kirumu. Dola ya Kirumu ni dola iliyokuwa chini ya watu wa Ahlul Kitabi ambao wana dini kutoka mbinguni, asili ya dini yao kutoka mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja na dini ya Uislamu, nayo ni dini ambayo pia kutoka mbinguni. Kwa hiyo kukawa kama kuna mahusiano fulani Waislamu na Warumu. Waislamu walikuwa wanapenda Warumu washinde yanapotokea mapambano dhidi ya makundi mengine, iwe Wafursi au watu wote wengine, kwa sababu ya kuwa wao wana dini ya asili ya mbinguni. Wakati Wafursi wao walikuwa wanafurahi wakishindwa, na pia wale washirikina wa Maka nao wakawa wanafurahi Wafursi wakishinda na wanakuja kuwakejeli Waislamu. Wakati Waislamu wakishinda Warumu huwa wanajipa nguvu na pia wanakuwa na maneno ya tambo za hapa na pale dhidi ya mushirikina wa pale Maka. Kwa mushirikina wa Maka wakawa kama vile ni washabiki wa Wafursi wa Warumu. Warumu wakiwa na dini ya Ahlul Kitabi ambayo kwa asili ni dini kutoka mbinguni. Sasa ikatokea vita baina ya Wafursi na Warumu. Wafursi wakashinda, kuwashinda Warumu. Kwa hiyo mushirikina ikawa wana furaha kubwa na wakawa na tambo kubwa za kuwatambia Waislamu, wakwambia na nyinyi subirini tu, wenzenu tayari wameshaanguka, wanaodai na wao wana dini kutoka mbinguni, basi na ninyi subirini tu, itafika wakati na ninyi kama vile wenzenu walivyokuwa wamechezea kichapo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia hali ilivyokuwa au anatuelezea akiwafariji Waislamu na kuwabainishia kwamba Warumu watakuja kushinda. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. Kama ambavyo kuhusiana na hizi hurufu munqati'a au hurufu hijai, ni sura zinazoonesha au ni aya. Qur'ani inatoa challenge kwa Waarabu, wataalamu, waimbaji, wafasaha wa lugha mbalimbali waweze kutoa kitu mfano wa Qur'ani. Ghulibat Rum, wameshindwa Warum. Warumu wameshindwa kama tulivyozungumza, wameshindwa Warum dhidi ya Wafursi.
Wafursi wameshinda kuwashinda Warumi, ambayo ilikuwa ni furaha kwa mushirikina wa pale, wameshindwa Warumi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi adina al-ardi, wameshindwa Warumu katika ardhi ya karibu, maanake ni katika sio mbali. Dola ya Kirumu imeshinda ambayo sio mbali, aqrabu ardhiha min biladi al-Furs, mji ambao hauko mbali sana na miji ya Furs. Wahum, na wao Warum, min ba'di ghalabihim, baada ya kushindwa kwao huku awamu hii, shinda hawa Furs. Hii ilikuwa ni kama ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaeleza Waislamu Wafursi watakuja kushinda kuwashinda Warumu watakuja kushinda kuwashinda Wafursi. Fi bid'i sinina, ndani ya kitambo cha muda. Bid'i ni kati ya miaka 3 mpaka 9. Wanachuona maneno mbalimbali ambayo wanayozungumza, lakini lillahi al-amru, jambo hili liko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi al-amru, jambo hili liko katika mipango na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min kablu, kabla yake, baada, kabla halijatokea na baada yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yauma idhin, na siku yafrahu almu'minuna, watafurahi waumini, bimaana masahaba mushirikina walivyofurahi kwa kushinda Warumu, na wao waumini watafurahi kwa jambo hilo. Si kwamba Warumu ni Waislamu, si kwamba Warumu wameupokea Uislamu moja kwa moja, isipokuwa kilichopo ni kwamba Warumu wana dini ya asili kutoka mbinguni. Kwa hiyo Waislamu wanafurahi kwamba wao wenye asili ya dini kutoka mbinguni kama wao wamepata ushindi, kwao inakuwa ni faraja vile vile. Binasrillahi taala, nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba yansuru man yashau, anawanusuru wanaowataka. Wa huwa al-azizu, na yeye ni mwenye nguvu asiyeshindwa, arrahimu, mwingi wa rehma. Kwa hiyo ana uwezo wa kulifukuza jeshi lolote lile lenye ukubwa wa kiasi chochote, lenye nguvu ya kiasi chochote. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kulifukuza na akalipa ushindi jeshi lile ambalo yeye Allah subhanahu wa ta'ala analolitaka. Kama tutakavyokuja kusoma Suratul Ahzab inshallah, tutakavyokuja kuona hali ilivyokuwa katika vita vya Ahzab, namna gani Waislamu walitikiswa mpaka basi na majeshi yale yalivyokuwa mengi, namna Makuraishi walivyo walobe hata wale ambao waliokuwa wameingia makubaliano na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakapelekea kuvunja makubaliano, wakawa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Kwa hiyo binasrillahi yansuru man yasha, kwa nusura yake Allah subhanahu wa ta'ala anawanusuru anaowataka. Wa huwa al-azizur rahim, na hiyo ni waada Allah, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yukhlifu Allahu wa'dahu, Allah subhanahu wa ta'ala havunji ahadi yake. Hiyo ni ahadi ipo. Walakinna akthara nnas, walakinna akthara nnasi, lakini wengi wa watu la yajui. Walakinna akthara nnasi, lakini wengi wa watu la ya'lamuna, hawalijui hilo.
Wanadamu ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua dhahiri tu ya mafanikio au ya mipango ya maisha ya kidunia. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua dhahiri ya mambo ya dunia, mipango ya mafanikio ya hapa duniani. Sote sisi ndio tuko hivyo. Mtu apite njia hii atafanikiwa, atatoka. Akitaka kutoka hapa amuone nani? Mtu anatafuta refari mwenyewe anayejua atamsaidia katika mambo yake. Anafanya jambo hili, anaona hili alijamtoa, analiacha, anachukua, pia atafanikiwa hapa duniani. Lakini kwa bahati mbaya sana, wahum anil akhirati, wao juu ya akhira, hum ghafiluna, wao ni wenye kughafilika. Wameghafilika, hawajui vipi watafanikiwa maisha ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anatunabaisha hapa hii mikakati na mipango tulionayo, mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu ya kufanikiwa mafanikio ya maisha hapa duniani. Basi tunatakiwa tuwe na mipango kama hii ya kujua namna gani tutakavyofanikiwa maisha ya akhera. Lakini kwa bahati mbaya sana sisi tunashughulika na kujua zaidi namna gani tutakavyotoka katika maisha ya dunia. Siwe hivyo. Shida ya wanadamu, yaalamuna dhahiran min alhayani, lakini hawajui na wala hawajishughulishi vipi watatoka maisha ya akhera. Sasa hii ni tahadhari kubwa sana na ni makemeo makubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ya kuona kwamba sisi maisha yetu tunashughulika zaidi na maisha ya kidunia. Ukiona hapa kama unafanya kazi, kama unajiendesha mwenyewe, ukiona hapa kwa vizuri unabadilisha upepo. Hata kuhama mji, mtu yuko tayari kuhama mji mmoja kwenda mji mwingine kwa ajili ya mafanikio ya kidunia, lakini hayuko tayari mtu kujua afanye nini ili aweze Tumejisahaulisha kana kwamba hatujui, lakini akhera nayo inahitaji kushughulikiwa, na akhera inahitaji kushughulikiwa. Yani hakuna hawezi mtu kufanikiwa akhera bila kujishughulisha. Mtume SAW sallam kuna hadithi moja anasema, man khafa adlaja, mwenye kuogopa, anayeogopa hata usiku atatembea tu usiku. Kikija kitisho chochote kile usiku, wewe hata mtu anaweza akakimbia hata nyumbani kwake akaondoka, kawa anakimbia kwa kitisho kitachojitokeza. Man khafa adlaja, anayeogopa usiku atatembea tu. Wa man adlaja balagha almanzila, na atakayekimbia, atakayetembea usiku, mwisho wake atafika nyumbani kwake, atafika panapohitajika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala inna sil'ata Allahi alghaliya, tambueni bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali. Bidhaa ya Allah ni ghali. Bidhaa ghali haipatikani kienyeji kama tunavyoona hapa. Bidhaa chochote kilichokuwa thamani kubwa kabisa, chochote unachokiona hapa huwezi kukipata kienyeji kirahisi rahisi tuweze. Basi ndio hivyo hivyo, inna sil'ata Allahi alghaliya, bidhaa ya Allah ni janna, hakika ya bidhaa ya Allah ni pepo. Bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala haipatikani kienyeji, lazima kuwe kuna mikakati, lazima kuwe na mikakati na mafanikio ya kuipata bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili upate bidhaa hiyo lazima uwe na mkakati, utaipata vipi hiyo bidhaa? Sasa bidhaa ya Allah ndo hivyo, mbeu usiku, kama ambavyo Mtume sallallahu anazungumza, kanu qalilan min al-laili ma ashari hum yastaghfir, sehemu ndogo sana ya usiku. Hawa tulio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Adh-Dhariyat ametaja pale, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, amewataja Allah Subhanahu wa Ta'ala wacha Mungu watakuwa katika pepo na mito na mabustani na hivi na hivi. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa ni watu wema. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun.
Usiku mzito wanaamka, wanakesha, wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa ufupi wa hali namna ilivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, hawa wanadamu wanajua zaidi namna ya mafanikio ya maisha ya duniani, wanajua maisha ya dunia yanavyoenda na tunayaona kila siku. Asbabi za mafanikio watu wanaziona, wanazijua. Mtu anafanya hivi, anafanya hivi, anakwenda hivi, anajua akitoka hapa atakwenda hapa, anaweza kufanikiwa. Lakini wahum anil akhirati, na wao juu ya maisha ya akhira, ghafiluna, ni wenye kughafilika, ni wenye kughafilika, hawa wanajisahaulisha. Allah subhanahu wa ta'ala alam yatafakkaru fi anfusihim, hivi hawatafakari katika nafsi zao wao wenyewe juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala wal ardha, ya kwamba hakuumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi, wama bainahuma, na wala hakuviumba hivyo vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, illa bilhaqqi wa ajali musamma, ila ameviumba kwa haki maalumu na kwa muda maalum. Ikifika muda wake vyote vitaondoka, kama tunavyoambiwa idha samaa'u infatarat, idha samaa'u inshaqqat wa idha al-ardu muddati, kullu shay'in halik, vyote hivyo ikifika muda wake vitaondoka. Wa inna kathiran minan nas, lakini hakika ya wengi katika watu, biliqa'i rabbihim, juu ya jambo la kukutana na Mola wao, la kafiruna, ni wenye kulipinga. Mpaka hivi leo watu wanapinga kabisa kwamba swala zima la kufufuliwa, na kwenye ndio mapambano makubwa sana yaliyojitokeza katika jamii au baina ya Uislamu ni watu kupinga, na mambo mengi sana yanatokea, maasi ya mengi wanayafanya kwa kutoamini swala zima la kufufuliwa. Sababu mtu angeamini kama kuna kufufuliwa na atalipwa, hawezi kuyafanya mabaya ambayo anayoyafanya katika ulimwengu huu. Awalam yasiru, hivi hawatembei, fil ardi, katika miji duniani huko hamtembei. Fayandhuru, wakaangalia, kaifa kana aqibatu alladhina min qabli, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao wao, ambao zaidi kuliko wao. Hapa kuliko wao bi maana makuraishi wa pale Maka, na tunaweza hata mimi na wewe vile vile, hao waliotangulia walikuwa na nguvu zaidi kuliko sisi. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala sema allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, kina Adi hao, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambao hawajapata kuumbwa mfano wake katika miji. Kwa hiyo hakuna mfano wake kwa maumbile yao waliokuwa makubwa, na wao walivyojiona wana nguvu nyingi, ndio wakawa wanaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea ukelele tu. Amma adun fauliku bitwaghi, ukelele tu, wote wakaanguka chini, pamoja na urefu wao, ukubwa wao, miili yao mikubwa na hivi na hivi, haikusaidia kitu. Kwa hiyo tembeeni ili muone katika miji mbalimbali, kama vile mashekhe mbalimbali, watu wanaopita katika maeneo yale wanapoenda katika ibada za umra na hivi, wengi ndio wanapita katika maeneo yale ambayo walioangamizwa kina Thamudu na hivi, kipita pale baina ya Muzdalifa na Mina pale katika Wadi Muhassab, ni katika bonde walioangamizwa nadhani watu wa Thamudu kama sikosei, na kadhalika. Takiwa kupita pale wa antum tasraun, mnakimbia, takiwa kupita na maeneo mengine. Wao wa atharu al-ardha, na walikuwa na athari kubwa, wa amaruha, na waliiendeleza ardhi akthara mimma amaruha, kwa zaidi kuliko walivyoiendeleza hawa watu wako wewe, yani hawa Makuraishi. Lakini wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, walijiliwa na mitume yao kwa ubainifu kabisa. Fama kana Allahu liyadhlimahum, yaliyowakuta hayakuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walikuwa nafsi zao wanazidhulumu wao wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatunabahisha na kutuelezea yale yaliyowakuta wenzetu huko nyuma, ili yasije yakatukuta na sisi. Thumma kana aqibat, kisha ikawa mwisho alladhina, wale ambao kwamba asau, waliofanya uovu, waliofanya ubaya, wale waliofanya ubaya mwisho wao ukawa asua, ukawa mwisho wao ni ubaya. Kana aqibatu alladhina asau, kisha ikawa mwisho wale waliofanya ubaya, mwisho wao ulikuwa ni ubaya wenyewe wao waliofanya, ankadhabu biayati llahi, kwa kuzikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu, na walikuwa juu ya aya hizo, biha, juu ya aya hizo, yastahziuna, wanazicheza shere. Kwa hiyo mwisho wao ikawa asua, na wao mwisho wao ukawa mbaya, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelezea, kana kwamba wakawa wao kaannahum ajazu nakhlin munqairi, kama vile vigogo vya mtende vile vilivyong'olewa vikawa havina, yani vimechakaa kabisa. Katika aya nyingine nasema kaanu kahashimil muhtadhar, yakawa kama mabua yaliyochakaa kabisa kabisa. Kuta wenzenu huko hayakuwakuta hayo kwa kuonewa, yaliwakuta hayo kwa tabia zao mbovu ambazo walizokuwa nazo. Ankadhabu biayati, kwa kupinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala na mitume yake. Allahu yabda'u al-khalqa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo muumbaji, ndio alianza kuumba, yeye ndo aliyeumba, ai ndiye anayeumba akatengeneza, hakuna aliyejiumba yenyewe, kitu chochote kilichojiumba chenyewe. Thumma yuidu, kimetokea yeye ndo kawaumba, si tukawa hivi. Thumma yuidu, kisha atavirejeza tena baada ya kufa. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba vikawa hai, kisha atavifufua. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake turjauna, mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtalipwa yale ambayo mliokuwa mmeyafanya. Wa yauma taqumu saa, na siku kitasimama kiyama, yublisul mujrimun, watakatishwa tamaa, watakata tamaa watu waovu. Watu waovu watakata tamaa kwa yale ambayo wanayoyaona. Ablasa rajul, watakata tamaa, watachanganyikiwa. Yauma yakumu saa wa yushahidu almujrimuna, hawa manake wao wanashuhudia, na kwamba kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala watu waovu watakavyoshuhudia moto, wadhannu annahum muwaqi'uha, na wakayakinisha kwamba wao watauingia ule moto, hakuna namna, hakuna na hawatopata namna yote ya kuweza wao kunusurika na wala kuweza kupata nafuu yoyote ambayo watakayoipata. Ndio hiyo yublisul mujrimuna, watakata tamaa wao wenyewe kwamba hakuna, na pia watakatishwa tamaa hata kama watakapokuwa wanataka kuongea, watakapomwambia yule ya malikul yaqdi alaina rabbuka, atamwambia ikhsa'u, kimya, hakuna kuhojihoji, hamna kuongeaongea. Kuna wakati watafikia wataambiwa haya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na tuepushe na mwisho mbaya na mafikio hayo yaliyokuwa mabaya. Walam yakun lahum, na kwa wao min shurafaa, wa kuwaombea, hawatakuwa na uwezo wa kuwaombea, na kitu kitakachojitokeza, wakanu, na watakuwa bishurakaihim, wale washirika wao, kafirina, na wenye kuwapinga wale walio wanawategemea kataa. Siku itakuwa anamruka mwenza. Suratul Qasas, Allah anasema qala alladhina haqqa alayhim, wale ambao kwao lishathibiti tamko, wao ndo wanajiona ndo basi. Rabbana haulai alladhina aghwayna, ewe Allah, hawa wale ambao tumewapoteza, tuliwapoteza hawa. Aghawainahum kama aghawaina, tumewapoteza wao kama tulivyopotea sisi wenyewe. Hatukuwa na jambo lolote sisi la kuwafanya wao watusikilize sisi, wao wenyewe tu tumewapiga lobo wakatusikiliza basi. Tabarra'na ilayk, tunajitenga nao sisi kwako wewe. Ma kanu iyana, hawakuwa wanatusikiliza sisi, Hawakuwa, kwa hiyo hawakutuabua hao bwana, kila mmoja kivyake vyake. Itabarra alladhina tubi'u tabau min alladhina tubi'u wara'au al'adhaba wataqatta'at bihim al-asbab. Tabarra alladhina tubi'u, watapojitenga waliofuatwa kujitenga na wale waliowafuata, baada ya kila mmoja ameshaiona adhabu ya kila mmoja na kimbia nyingine. Wataqatta'at bihim al-asbab, na wale mafungamano yatapotea sasa, kila mmoja na mruka mwenzie. Wakanu bishurakaihim kafirin. Kwa hiyo tujitahidi sana, kila mmoja na washirika wake, kimbia mwenzie siku ile. Kwa lazima kila mtu ajiweke sawa yeye mwenyewe. Kule hakuna kusaidiana wala kuteteana wala namna yoyote ile. Wa yauma taqumu saa, na siku kitakaposimama kiyama, yaumaidhin, siku hii na makundi tofauti tofauti. Kutakuwa na kundi taifatun minhum tanajjaha tajaha ila jihati allati amarahumullah, kutakuwa na kundi lililotekeleza na limefuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo litakuwa ni kundi la kuokoka. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi katika hao, lakini litakawepo kundi lililopotea, ndio hilo litakalokuwa. Tunamuomba Allah atuepushe. Kwa hiyo katika makundi mawili, fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, sifa zao hizo, wameamini, waamilu salihat, na wakafanya amali njema. Hapa ndo msingi mkubwa kabisa. Kuamini ni jambo lingine na kufanya amali njema ni jambo lingine. Kwa hiyo lazima uwe na sifa zote mbili. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na sifa zote mbili, imani tulionayo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya dini ya Uislamu, juu ya vitabu vyake, juu ya mitume yake, juu ya hivi, juu ya hivi, imani tulionayo. Lakini imani hii ituwezeshe anamala salihat, tuweze kufanya amali njema, sababu imani bila amali njema kule naam Allah mwisho wa dunia, halafu mtu ikawa kasabati imani, kuchuma khairi katika imani yake, basi hapo haiwezi kuni ambayo kiumbe anacho basi iweze kuchuma khairi. Kwa hiyo fa amma alladhina amanu, ama wale ambao walioamini, waamilu salihat, na wakafanya amali njema, fahum fi rawdatin yuhbarun, wao watakuwa katika viunga vya pepo, wao watakuwa hapo katika viunga vya pepo wanaogelea Yani wanaogelea katika viunga vya pepo. Kwa hiyo ili uweze kufurahi, unaogelea kwa furaha. Ili uweze kufurahi lazima ufanye amali njema, lakini la kwanza umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni kundi la kwanza, kama alivyosema yaumaidhin yatafarraqun. Na kundi la pili ndio tunamalizia aya hii kwa leo, wa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, waliqa'il akhirah, na kukutana na akhira. Kuna kukufuru kwa maneno, kuna kukufuru kwa vitendo, kuna kukadhibisha kwa maneno, kuna kukadhibisha kwa vitendo. Ala kulli hali faulaika fil adhabi muhdharun, wao basi katika adhabu watapelekwa, watahudhurishwa katika adhabu. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, waliyadhu billahi. Allah subhanahu wa ta'ala asitufanye katika kundi hili, badala yake tuwe katika ile kundi la kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa leo tunaona tuishie hapa aya hii ya 16 ya Suratul Rum. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuongoze tulipopatia faminallahi, na tulipokosea faminash shaitani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atuwafikishe. Kama kuna nyongeza yoyote, kuna swali lolote, ndio kawaida yetu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, au.